Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Naitwa Abdulrahmani Mrisho Ali, naishi Dar es Salaam, Chanika, nguvu kazi, Vikongoro. Namba zangu za simu 0688 70 61 78, 0626 70 61 78, 0715 24 99 84, 0766 94 53 53. Yule ambaye mume wake yuko mbali hayupo naye mkewe, na yule ambaye mkewe yuko mbali hayupo naye mumewe, lakini mke anamtaka mume na mume anamtaka mke, kwa maana mke kamkimbia mume na mume kamkimbia mke. Mume anamtaka kwa dhati, kwa maana kumpenda mume, kumpenda mke, na mke anamtaka kwa maana ya dhati kumpenda mume. Kwa hiyo huyu bado anampenda. Sasa namna ya kumvuta arudi hapo, mkae pamoja na muendelee maisha yenu, ili muweze kufanya nini? Ili muweze kuendelea na watoto na maisha yenu kwa ujumla. Utakachokifanya hapo wewe utatumia mlipo, kwa maana ya kumlipua atoke huko. Utachukua dawa moja inaitwa mlipo na utachukua dawa moja inaitwa mwita. Lazima dawa moja inafanya kazi ya kumwita, na kitu kimoja kinaitwa baruti kwa ajili ya kumlipua. Hivi vitu vitatu hivi, kuna kitu kinachoitwa msafirisho na kuna kitu kinachoitwa kitimtimu. Unamtimua huko atoke huko aje huku, ndo kwa nia hiyo. Unamsafirisha kutoka huko aje hapa kwako, kwa maana unamlipua huko atoke aje kwako. Mwita kwa maana ya kumwita, na baruti kwa ajili ya kulipua kilichomkimbizia huko akakimbiza na kilipua kule, ili arudi hapo. Hebu jaribu kufanya hichi. Na hizi dawa zote hizo hizo zitamka hapo, utachukua mlipu, mwita, baruti, utachukua msafirisho, kitimtimu, utachanganya kwa pamoja. Kazi hii utaifanya kwa muda wa siku 7. Ukishachanganya kwa pamoja, utatumia aya kumwomba Mwenyezi Mungu unapochoma pale, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innahu ala raj'ihi laqadir. Allah ndo ana uwezo wa kumrejesha kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, huyu mume bado nampenda, huyu mke mimi bado nampenda. Kama kuna kosa lolote, basi unafanya kwamba aje ni msamani, tuendelee na maisha. Innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir, hakika Mwenyezi Mungu juu kumrejesha kwake ana uwezo mkubwa. Kwa innahu ala raj'ihi laqadir, unamtaja pale mwisho, innahu ala raj'ihi laqadir, fulani fulani, ya Rabbi, ninamlipua huko, ninamwita huko alipo, namlipua baruti huko alipo, namtimua huko alipo. Unaona, na ukishamtimua huko namsafirisha huko alipo aje kwenye ndoa. Hii inafanya kazi kwa ajili ya ndoa, haifanyi kazi kwa kuitana kwa ajili ya mapenzi. Hapana. Naiapisha wallahi, Allah aijalie na aisaidie kwa wale wenye ndoa, na Mwenyezi Mungu asijalie kwa wale ambao kuitana kwa ajili ya mapenzi. La, ifanye kazi kwa ajili mtu ambaye ni mume au mtu ambaye ni mke, na inshallah Mwenyezi Mungu ataisaidia kama jinsi ilivyo, na inshallah biidhnillahi watakaa pamoja mtu na mkewe na mtu na mumewe. Kwa mtu ambaye kwa ajili ya kuja yule mpenzi wake, sijui demu wake, sijui nani, asinipigie simu wala kunihoji katika mazingira. Inafanya kazi kwa mke, jawabu lishalitoa kwa mke, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unatumia aya innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala wakati unachoma ndani ya siku 7, unaweza ukachoma asubuhi na ukachoma na mchana na ukachoma na jioni, ukachoma asubuhi na ukachoma na jioni. Na vile vile hii unaweza katoka kwa ajili ya kwenda kuoga kwa ajili huko, aje unamwita aje kwako, ikiwa ni mwanaume ikiwa ni mke, lakini dawa tusonge chooni. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.